Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mkutano wetu ambao sasa tumekuwa na kambi ya Kuski, tukawa na mkutano na leo kanisani tukawa na ibada nzuri, na tumetangaziwa kanisani kesho saa 10 kutakuwa na mafundisho hapa ya watu wote waliokoka na watakaoendelea kuokoka na wale ambao wanataka kukulia wokovu. Unajua shida nyingine kubwa inayosumbua watu ni kuokoka alafu bila kufundishwa au kukulia wokovu. Mtu anaokoka tu pa, alafu anajiunga kwaya, anapiga step, anasema kila mtu na step yake, step yake, step. Sasa hajui hizi step. Kuna wakati unapocheza lazima ulegeze kiuno au ulegeze mguu. Sasa tuna watu wengi wana shida za kiroho pamoja na kuwa wameokoka. Yaani wameokoka lakini wana shida kwa sababu hawakupitia mafundisho. Mtu mmoja alipokuwa mtu mzima sana akashangaa ameanza kuugua magonjwa ambayo hayaeleweki. Na alikuwa msomi huyu mtu. Anapimwa, anapimwa, mambo hayaendi vizuri. Wale watoto kule naongea, mimi na tatizo kusikia sana. Napiga kelele sana. Kwa hiyo anapimwa magonjwa hayaonekani ni nini anaumwa. Na ni msomi. Lakini alipokuja bingwa mmoja, alipompima akasema huyu ana tatizo, aliluka step moja wakati anakuwa. Yaani katika maisha yake kuna step aliluka. Akasema huyu alizaliwa akakaa lakini hakutambaa. Yaani alipozaliwa akakaa, baadaye akasimama akaanza kwenda. Daktari akasema hilo ni shida, kwa sababu Mungu alimtengeneza mtu azaliwe, atambae, akae, asimame. Sasa yeye kazaliwa, kakaa, kasimama. Kwa hiyo daktari akasema ameruka step. Sasa hakuna vidonge, inabidi airudie hiyo step. Na alikuwa lecturer chuo kikuu pale Dar. Atarudiaje? Akasema akitoka kazini aweke vitu aanze kutambaa pa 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 pa, anatambaa. Daktari akasema kule kutambaa kunajenga bone marrow, muscles za miguu. Sasa akaanza kutambaa, akifika watoto wanampokea begi, anawapa, anaanza baba baba, watoto wanamchezea baba baba baba, kumbe ndo anakomaa. Sasa tuna watu wengi wameruka step. Ndio maana sasa nyimbo anasema kila mtu na step yake, kwa sababu tulitakiwa tucheze step moja. Yaani umeokoka tu lakini hawaji kwenye mafundisho, au wameokoka ili waombewe tu, wameruka step. Sasa ndio maana unasikia mlokole kakabwa. Kwa nini anakabwa wakati mlokole? Sema ameruka step. Sema ameruka step. Mlokole akikabwa manake aliruka. Aliyeokoka akabwi, halogeki. Sijasikia amina vizuri? Sasa kama kuna mambo hayaendi vizuri, kuna step umeruka, alafu ukaingilia tu nyimbo ambayo inatokea Ibofwe, kila mtu na step yake, ukajichanganya. Si kama mtu mmoja atakunielewa. Sijui kama unajua umuhimu wa kujifunza. Nione mkono hivi mpaka kule, kule mwisho wa dunia. Barikiwe sana. Nisome kitabu cha Marko, Injili ya Marko. Najua leo tulisema ni sherehe, tulitaka tuimbe, yani tuimbe mpaka saa 12 kasoro dakika 10. Sasa baba askofu akasema kuna watu wanatoka nyuma ya dunia, Semtema Gome huko chini nyuma ya dunia. Sasa akasema tuwahurumie.
Na mimi ningoje nisome injili ya kuwahurumia. Kitabu cha Marko, Marko mtakatifu. Marko alikuwa mmoja ya mitume wa Yesu. Yeye aliuawa kwa kupandishwa juu ya kinara kimoja cha hekalu, afu akasukumizwa chini, kadondoka na kabondwa na lungu lenye misumari mpaka kafa huyu jamaa. Injili ya Marko 10 na mstari wa 46, andiko tumezoea andiko hili, lakini nimepata ufunuo kidogo hapa. Pata ufunuo hapa kidogo. Na baba yetu Mwenda missionary amefungua mipaka sasa. Niliambiwa kuna kwenda Msumbiji na Zambia. Sasa wakabwana, tujiandae rafiki yangu. Twende huko na mzee huyu tukapige injili huko. Najua Msumbiji kuna dhahabu, mambo mazuri. So hapa unapiga kelele na bahasha, kule tutatoka matajiri na mavyombo. Twende zetu rafiki yangu. Mzee Mwenda ametufungulia milango. Kuwapata wazee kama hao wanaotulea, kutuvusha mpaka nje. Najua mwakabana, bila mzee Mwenda utaishia tu Tukuyu. Na mpaka sura itakuwa inakuwa kama ya Tukuyu. Hakuna mtu anajua kulea kama huyu baba. Na anatupeleka nje. Na ukienda nje kweli nabii apate heshima mpaka unasikia raha. Yaani kweli kweli injili inawaka moto kule. Tunakuaga kivingine, kila mtu na step yake. Kitabu cha Marko 10:46 inasema wakafika Yeriko, na hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake, makutano makubwa, mwana wa Timayo Bartimayo mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Mwombaji mmoja ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake akisema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, akazidisha tena sauti, akapaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita, ujipe moyo leo. Akatupa vazi lake, akaluka, akamwendea Yesu. Na Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Akafika mji unaitwa Yeriko. Lakini si tu kipofu, pia masikini. Haya magonjwa mawili ni kama pacha, ni kipofu alafu masikini. Katika haya magonjwa mawili hakuna gonjwa la nafuu. Tena la kwanza ni baya zaidi. Alikuwa kipofu. Unajua hatuombei kasoro katika miili yetu, lakini kasoro inatisha sana ni kasoro ya ukipofu. Maana ukipofu hata wewe mwenyewe hujijui, hujijui ukoje, hujui sura yako. Ndio maana asubuhi utaona kila mtu angependa kujitazama kwenye kioo ajione yukoje. Unapokuwa kipofu hujijui, hujui ni mweupe au mweusi. Kwa hiyo hata kujibadilisha huwezi. Tofauti na hawa wengi ambao mna macho mmejibadilisha. Ndio maana unaona wengine sasa umepaka chokaa kichwani kwa sababu umejiona. Wengi hawajaja hapa kama walivyo, kwa sababu sifa ya kioo kinakuonyesha mapungufu yako. Lakini yeye ni kipofu, hajui kasoro zake, haelewi. Kipofu ni mtumwa, kwa sababu kipofu anaongozwa, hajui. Na kanuni, usipoona utaonewa, usipojitambua basi watu watakupelekesha.
Na yeye alikuwa kipofu, lakini si kipofu tu, tena masikini ombaomba. Unajua ugonjwa wa ukipofu ni shida, hauelewi mambo yanaendaje. Angekuwa mlemavu lakini anaona. Kuna mtu ni kiziwi lakini anaona. Kipofu hawezi kukwepa gari, hawezi. Unaweza kulishwa vitu vya ajabu, wenzako wanakula nyama, wewe wanakupa maharage. Ona sasa mambo haya. Kwa sababu gani? Sababu gani? Jamani, sababu gani? Hebu muulize mwenzako, unaona vizuri wewe? Shida alikuwa, Biblia inasema ni kipofu. Dunia leo imejaa vipofu wa kiroho pia. Watu ni kama wanaona lakini hawaoni. Wanaishi maisha ya ukipofu. Kipofu hajielewi. Hebu angalia leo unakutana na nabii anasema toa sadaka ya kujenga madhabahu, unatoa. Kesho anakuambia toa sadaka ya kuvunja madhabahu. Hivi dunia ina vipofu? Leo toa sadaka ya kujenga, wiki ijayo toa sadaka ya kuvunja, kesho kutwa toa sadaka ya kujiunganisha na madhabahu. Hey, hey. Dinario nene. Na watu kwa sababu hawaelewi wanatoa. Leo wanajiunganisha, kesho wanajivunja, kesho wanajikonekti, kesho wanajichomoa, chocho chocho, vipofu. Dunia imejaa na vipofu wengi. Bwana sifiwe sana. Nasema Bwana sifiwe. Nione mkono hivi kama unaona sawa sawa. Na watu wanaowania pesa, shida ni vipofu. Wengi leo ni vipofu. Na ndio maana unakuta watu wanaibiwa hela sasa. Chukua maji ya upako, kesho chukua chumvi ya upako, kesho kutwa udongo wa upako, mwisho utasikia na nyanya za upako, mwisho chukua na gesi ya upako, kesho kutwa unaanza kupika njiani, maana matio yote unayo. Dunia hii imejaliwa na wengi hawaelewi. Watu wamefungwa fahamu zao. Ndio maana anakwenda kwa mganga wa kienyeji, mganga ampe utajiri, mganga mwenyewe masikini. Kwa nini unaenda? Kwa sababu ni kipofu. Yeye mwenyewe anakaa nyumba ya tembe, atakusaidiaje wewe? Yeye mwenyewe choka mbaya. Nilienda kanisa moja, ile kanisa sio la vipofu, nikakuta wanaimba nyimbo, Yesu utarudi lini? Sisi tumechoka sana, tumechoka sana. Kasema kweli vipofu wamekusanyika. Leo tuna kizazi ambacho kinaishi katika hali ya upofu. Waliambiwa tumia kondomu ndio salama, lakini tangu wanatumia ukimwi unawashika. Nani alikwambia uvae soksi afu unakanyaga miba unasema ichomi? Ni upofu. Ambia mwenzako ni upofu. Muulize mwenzako, unaona sawa sawa wewe? Muulize, unaona sawa sawa? Biblia inasema alikuwa na shida moja, ni kipofu. Jamaa mmoja akaenda hospitalini. Hawa wanaotupimaga waleta maabara. Hawa wanatudharau sababu si ni vipofu, hatujui ile mambo. Leo toa damu, matoa choo, matoa makozi. Sasa jamaa mmoja kila kipimo anaambiwa una typhoid iko juu sana. Kila kipimo typhoid iko juu sana. Akasema basi leta kinyesi kingine, anapeleka kinapimwa typhoid juu. Kesho akasema naomba daktari nivilete vinyesi vitatu. Cha asubuhi, cha mchana, cha jioni. Ushughulikie. Maana inaingilia wapi? Nikiwa kwenye chai au ugali au makande ya jioni. Akapeka vitita vya vinyesi vitatu, cha kwanza, cha asubuhi, cha jioni. Cha jioni kinakuwa kidogo sana. Iki cha mchana Kikubwa sana. Sio mwaka bana. Kapeleka vyote. Kapeleka, daktari akapima cha kwanza akasema typhoid. Akapima cha pili, akasema hii ni kubwa mno. Hii sijui 500 kwa ngapi? Kwa sababu sisi ni vipofu tunadanganywa. Wewe hujawahi kwenda duka la dawa, wanakuambia hii dawa unaitaka haipo lakini iko inayofanana. Na unakubali kwa sababu gani? Kipofu. Na pia watu vitu vya ajabu ajabu. Daktari akapima cha tatu akasema, oh, hiki cha tatu imezidi kuliko ile ya kwanza. Kwa hiyo toa hela. Akasema ngoja kwanza nisubiri. Akasema kwani hivi vinyesi, maana alivichukua vikubwa, alikuwa vinyesi vidogo. Wenyewe anatakaga uweke kitone, yeye alijaza siku zile vifusi vifusi, kifusi cha kwanza, pili, tatu. Kaachia vifusi. Sema puzi nyinyi, leo mtapima vizuri. Sasa akasema nataka kuingia maabara nione mnapopimia. Na vile vinyesi nilivyoleta vifusi nivione viko wapi. Tena akamwambia mnapopima msivitupe. Sasa tunakutunzia tu mzee. Alafu kwa nini mzee umeleta mizigo mizito? Akasema nataka mpime vizuri leo. Mbona mzee kanatakiwaga kadogo tutakuchota wewe mkatunze hako msimwage. 1 2 kaweka cha asubuhi sijui kwa cha chai na miogo. Iki hapa ugali na mlenda, makande cha jioni. Kaviweka. Alipoingia maabara akasema viweka wapi vinyesi? Akasema hivi hapa. Akasema okay. Akashika cha kwanza akala. Akashika cha pili akatafuna. Yule daktari anasema, hey, wewe mzee utapata ugonjwa mbaya sana. Hivyo ni vinyesi. Akashika cha tatu akala. Akasema kumbe vinyesi na vinye vitamu. Wale wanamwangalia, ai ai ai, huyu binadamu ajabu anakula vinyesi. Akamwambia sasa naomba mje kwenye gari yangu. Akasogea. Akafungua mlango wa gari yake, akatoa, kumbe ilikuwa parachichi tu. Akupeka wala kinyesi. Alichukua tu parachichi akakwangua, akafinya akaweka. Kafinya finya kwa la parachichi la tatu. Akamwambia nimegundua puzi nyinyi. Mimi sikuleta mizinga yangu, nilichukua parachichi nione kama mna akili. Unajua dunia leo tumekamatwa kama vipofu, na Biblia inasema ukijua kweli, hiyo kweli itakuweka huru kweli kweli. Wacha nihubiri Injili, Injili ni kweli. Wacha ninene kweli ya Yesu iwaweke watu kweli. Hakuna upako kwenye maji wala sabuni, hivyo ni vimizinga Bwana. Chukua sabuni kafurie, chukua maji kapigie mswaki, chukua chumvi kaungie. Chumvi haitoi mapepo wala udongo hautoi majini. Yuko Yesu Kristo, Simba wa Yuda, mwanaume wanaume. Haleluya! Iyo yo yo yo. Gonga na mwenzako. Woo! Amina. Leo shida Bartimayo ni kipofu. Si hata wewe ulipochumbia ulifikiri mweupe, sio mweupe. Alibonda matofali akaweka. Sasa unastuka. Ulipoenda nyumbani alipooga macho, hey, hey. Dada mmoja akabonda mkaa akaweka kichwani. Nywele hizo nyeusi. Na yeye aonekane zinang'ang'aa. Kwa bahati mbaya akapewa mic aimbishe, akaanza. Nimemuona Yesu. Nimemuona Yesu, jasho inatoka, ule mkaa unashuka. Kumbe ajui hawekagi mkaa. Baadaye uso kama chungu cha kupikia. Unajua wanaume tumedanganywa. Wewe unaona hawa dada hapa na wamama hawa. Wewe leta karai hapa la maji. Wanawe uso. Ukae nusu saa. Wengine utafikiri gari la jeshi. Yaani ukiwaangalia unafikiri malaika. Hivi hapo wameweka vitu. Mimi sinaonaga mke wangu ana hapa ana kikopo, ana kikopo, ana kikopo, anachanganya, anatembea makamasi, anaweka. Yaani mpaka anafika kwenye uwanja huu. Kama hujaoa kijana, ukishachumbia mwambie karai la maji hili na maji ya sabuni nao akaa nusu saa.
Nikuone ni mwenyewe au mko wawili? Tumesikia Mwakabana anamuuliza Typhon, kwa nini wewe? Typhon alishapigwa mizinga mingi. Typhon alichumbia binti moja. Wakati binti anacheza, wigi likadondoka pa, kumbe na kipara. Typhon akasema shindwa kwa jina la Yesu. Ndio maana Typhon haui. Anawaza mtoto wa watu huyu. Nitakupeleka Ibofwe wako original. Haleluya, haleluya, haleluya. Woo! Unajua maisha haya hakuna kitu mbaya kama ukipofu. Wangapi wameoa hapa? Waliooa amnyosha mkono. Hey, mmeoa mmeolewa? Ni swali tu la kawaida. Ah, sawa. Wewe kama umeoa, ukiona mke wako amekuletea chakula afu amekataa kula, usile na wewe. Nakwambia usile. Hao wanawake hao wamelishaga watu vitu. Ndio unakuta wanaume wengine kwa mazezeta. Wewe mwanaume kweli una akili, unasema hela yako yote kwa mke. Mwanaume mwenye akili. Mwanaume mwenye akili huwezi kusema hela yako yote. Ukiuliza una shilingi ngapi, unaambia 5,000, 20,000 umeficha. Huyo ni mwanaume ana akili. Mwanaume ukiulizwa una shilingi ngapi, unasema mama nina 50,000 zote. Huyo ujue tayari mama ameshakutengeneza. Lazima una matatizo ya problem. Sasa ukimwona mke wako hali chakula, jiulize. Wamama kuna wakati akikwambia mimi nimeshiba, ujue hicho chakula eza wakati anapika alikuta mende. Akamnyofoa tapu. Sasa maskini ya Mungu, kwa sisi hatujui, unapigwa magoti ya Kinyakyusa mpaka hivi unafikiri adabu. Kumbe mwambie kula wewe kwanza. Kama maji ya upako yanaleta pesa, kwa nini wanataka utoe sadaka ya kujiunganisha? Kwa nini? Biblia imesema umepata bure, toeni bure. Kwa nini wanadai hela? Ni upofu. Wewe unaenda eti mtume anakutabiria asema, naona nyumbani kwenu mko watano. Ndio baba, ndio baba. Na nyumba yenu ina bati. Ndio, ndio, ndio. Na baba yako anapenda kuvaa suruali. Kabisa, kabisa. Acha upumbavu, baba yako atavaa gauni. Tumekataa roho ya upofu kwa jina la Yesu aliye hai. Tunaitaka kweli, na maana ukipata kweli itakuweka huru kweli. Yaani siku moja mbwa moja anatembea yuko na vitoto vyake kama 6 hivi. Kochi na vitoto vinamfuata, vitoto mbwa papa papa. Gari bwana ikaja ikamgonga mama mbwa, puff chini. Akadedi. Alipodedi vitoto havijui kama mama yao amekufa. Vikaendelea kunyonya. Kumbe mama amekufa. Vivi inavuta tu maziwa. Mama amegongwa. Sasa mama alipogongwa, si amekufa, venyewe vinafikiri amelala vizuri anyonywe. Kumbe amekufa. Vinanyonya tu mpaka mtu mmoja akavionea huruma za jamani. Hivi mbwa vinanyonya marehemu. Unajua upofu ni mbaya. Yaani unaweza kukuta mtume yeye mwenyewe ameshagongwa ni mzinzi na watu sema tunapokea baba. Unapokea nini? Yeye mwenyewe na mahawara amegongwa. Mimi nasema acha kunyonya nyonya ovyo, uijue kweli, afu kweli itakuweka huru kweli kweli. Watu wawili waseme amina, watu watatu wapige vigelegele, watu wanne wapige miruzi. Sema kweli ya Yesu, sema tunahitaji kweli, maana kweli itakuweka huru. Amina. Iyo yo yo yo. Mtume anakuita ofisini, anakupaka mafuta, anapaka huko, anapaka mpaka mjini. Wewe zinakutosha wewe.
Mpaka mjini mtume anakupaka mafuta hivi hivi anakupaka. Kwani hujui kweli wewe? Juzi nikaona chupi zinauzwa zimeandikwa jina la mtume na wamama wanavaa. Jamani. Eti ina jina la mtume, chupi kabisa, chupi. Chupi. Jamani, chupi, hata chupi ina upako. Hii mbombo ngafu. Sema kuijua kweli. Na hiyo kweli itakuweka huru kweli kweli. Biblia inasema Bartimayo ni kipofu. Amina. Ni nini? Kipofu. Kipofu anaongozwa. Kipofu anapelekwa. Kipofu hana pa kujitetea. Kipofu anapelekwa pelekwa. Lakini Biblia inasema hakuwa kipofu tu, pia alikuwa ombaomba. Amejaa umasikini. Unajua dunia leo imejaa umasikini jamani. Sasa hivi unakuta mpaka mwanaume anakuomba hela mitaani. Vijana wanaolewa mpaka na mamama wanaolewa vijana. Yaani usione wanapiga hivi step. Wanaolewa. Umasikini. Bartimayo alikuwa masikini. Unajua umasikini ni roho. Niliangalia wiki iliyopita wanasema hivi, takwimu zinasema sasa hivi tunakoendea kila familia inategemea mtu mmoja. Wanasema hivi watu 20 kwenye familia tunakwenda 2026 sisi na ngapi watakuwa wanategemea mtu huyo. Wewe mwenyewe ni shahidi, angalia kwenye familia yenu kuna mtu mmoja ni tegemezi. Tena mwingine si ajabu kwa neema ya Mungu amehudhuria hapa na amecheza step. Yaani kuna mtu kwenye kila familia ni kama zezeta. Hafanyi chochote, ni wa kumtupia pesa, wa kumpa, wengine wanakuvulia magauni manene. Wewe gauni kubwa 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 kubwa, utafikiri mfuko wa mashine ya kusaga. Wewe unalifunga na pini. Roho ya umasikini, umasikini ni roho, umasikini ni roho. Yaani kuna mtu hata ungempa milioni 1 akitoka hapa anaenda kununua mapulizo. Ni roho. Hebu angalia leo roho ya uasherati, wanawake wanavyojiuza kwa sababu ya kucheza vikoba, kukopa. Yaani sasa hivi wanaume hautongozi, unatongozwa. Vijana bodaboda wanakula ili upeleke marejesho. Utasikia wewe blaza, mbona kama nimekuzimia hivi? Umezimia, una kifafa wewe. Wanawake wanajitembeza ovyo kwa ajili ya marejesho. Unakuta hapa anacheza mchezo wa kucheza kila wiki 5,000, hapa kila siku 10,000, hapa 30,000. Unazipata wapi kama wewe? Unazipata wapi wewe? Wewe Waibofo unazipata wapi? Leo kuna uasherati ambao wanawake wanajiuza kwa ajili ya kupeleka marejesho. Sisi tunaenda kujaza mafuta. Unajaza mafuta, binti anakuwekea huko anakukonyeza, sasa brother sorry. Sasa kigogo ukisema sorry maana yake pokea. Unaambia ni sorry chichi. Nichukue nini? Unasikia? Brother, huwezi kuchukua namba yangu kanipatia hata 5,000. Leo tunapeleka mchezo. Yaani tunatongozwa. Marejesho. Umasikini ni roho. Nasema hivi, umasikini ni roho. Na roho hiyo umasikini imesababisha wanawake wengi wanajiuza, wadogo wakubwa, ovyo. Sasa ikifika mwisho wa mwezi tunakuja kibubu cha 5,000 napata 300,000. Mwangalie anafanya nini? Ananunua mapulizo, ananunua marasta, makucha kama shetani hivi na moto wa jehanamu. Basi anarudi kule kule. Watu wanajiuza. Bwana mseme amina hii. Angalia mimi na vijana wanaendesha bajaji, wanaendesha bodaboda. Nakwambia baba, usipokuwa sasa hivi mwaminifu, wamama wanajiuza. Nini? Wanataka marejesho. Roho ya umasikini imewakamata. Thamani ya miili yao imekuwa ovyo kama nyanya za tenga mbovu. Na kamata kamata ovyo tu. 5,000 twende. Bukujero twende. Twende twende tu. Mama Huruma twende. Twende twende tu. Twende twende tu. Na umasikini hata Ungecheza mchezo ni roho. Ngoja nikwambie kitu moja. Mimi nilikuwa na duka. Na duka yangu ilikuwa inaenda vizuri sana. Wewe hujaonaga mtu alikuwa na duka hapo akawa masikini? Alikuwa na magari akawa masikini. Ni roho. Sasa watu wa maduka wakanijia wakasema hivi, unajua bwana, tuungane tuwe na umoja watu wenye maduka. Eti tukajiunganisha. Nini? Kila wiki tunatoa hela fulani tunaweka, alafu tunapeana. Na mimi nikajiunga. Hey, hey. Tulivyojiunganisha, baada ya muda nikashangaa duka yangu inashuka. Wenzangu inastawi, mimi inashuka. Siku moja namuomba Mungu, Mungu akanionyesha kwenye duka joka kubwa limekaa. Niambia Mungu, mimi sijaanza kufuga manyoka, imetokea wapi? Akasema watu uliojiunga nao pesa zile wanapeleka huko, wenzako pesa wanazizindika, umejiunga na watu ambao sio, acha. Nikawaita kikundi sasa, mimi mwisho. Niliposema mimi mwisho, na wote wakaacha. Ile ni roho. Nakumbuka tulipokuwa Malawi tulimwombea binti, sijui nani tulikuwepo naye. Binti alikuwa na miaka 14, anakula hashibi. Yaani anakula, tukampa miogo akamaliza, tukampa. Nikasema, atakayeoa huyu. Kumbe ndani ana nyoka, nyoka anakula. Kuna watu wana roho ya umasikini. Na dalili mojawapo ya kuwa una roho ya umasikini, unakula ushibi. Tonge kubwa hivi, lingine linakuja peke yake, lingine ndio linakuja kikonyo na mboga, hilo yanasindikizana hivi. Wewe unakuta tu mtu na mke wake wawili, ugali mkubwa hata paka haruki. Nani anakula? Nasema nani anakula? Nyewe Wakinga. Sasa umeanza kusema na siri. Mambo mengine sio ya kusema salani. Nani anakula? Ndio maana Biblia inasemaje? Moja ya roho masikini, utapanda haupati. Utaweka pesa kwenye mifuko iliyotoboka, utakula haushibi. Hebu mwambie mwenzako, unashibaga wewe? Umekula dawa za minyoo zote. Muangalie usoni, mwambie hivi unashibaga? Yaani watu hata ungekuja karibu mara moja tu, asante. Hata kujifunga kwa nimeshiba. Karibu tu ya kumajabu, karibu, asante, umeshanawa huyu. Nilimwombeaga dada mmoja, unajua umaskini roho. Yule dada alikuwa masikini, akapewa mtaji aanze kupika maandazi auze. Akapika siku moja, likapu limejaa maandazi. Anapeleka kuuza, akishafika pale ile pepo ya umaskini inakamata akili yake. Anaanza kula andazi moja yeye mwenyewe. Papa la kwanza yote 30. Akimaliza akili narudi. Sasa nimeuza sana. Siku moja anasema, baba unajua nauza lakini hela haionekani. Kama mwanangu unauzaje? Kapu inaisha. Ndio mwenzake akasema, baba akishatengaga maandazi anaanza kula mwenyewe. Pepo la nini? Bwana amuitikinye.
Pepo la umaskini.
Kwa nini amuitikii? Kwa nini amuitikii? Na dalili ya kwamba una pepo la umasikini, ndio maana kuna watu hata akisafiri anachukua na mswaki. Hivi mswaki ni bajeti unasafiri nao? Mtu mwenye hela unaweza kusafiri na mswaki? Kwa hiyo miswaki iko kila sehemu. Mtu anajivunia kabisa, anasema huu mswaki una miaka 3. Hivi wewe zinakutosha? Wataalamu wanasema mswaki tumia mwisho wiki 3, tupa. Wewe unajivunia huu mswaki toka nipolewa send off.
Hapo hapo.
Muulize mwenzako, wewe uko salama kweli wewe? Yaani hata mimi sitaki kusema mwingine, nataka kukaribia na mwisho sasa. Mnajua hasira zikizidi. Roho, umaskini ni roho ambayo inawakamata watu, inawashika. Mtu anakopa, anafanya vitu vya kijinga, madeni, amedaiwa, hali ni tete, imemshika. Biblia inasema Yesu anapita Yeriko. Haleluya!
Na Yesu apite hizi dakika chache hapa Frelimo, aondoe roho ya umasikini, aondoe roho ya upofu, uone sawa sawa, uelewe sawa sawa, akili yako ikae sawa sawa. Biblia inasema hautakopa bali utakopesha. Yaani dalili mojawapo wewe una roho ya umasikini ni kuongea na mtu wa bajaji dakika 5 afu ndio unapanda. Bajaji imesimama upande, unaona Ukifuatia hapa na shilingi 200 tu. Alafu mimi sishiki mbali. Mwenye bajaji anakuambia bwana mafuta yamepanda. Wewe ukiona mtu kwenye bajaji hajaingia wanabishana, ujue kuna umasikini. Tajiri anaingiaga tu pap twende. Hebu nione mkono kidogo, nataka kumaliza sasa hivi. Wewe unakuta kwaya watu wana sare nzuri lakini wanabishana tu. Kumbe wanabuku wanataka kupanda wanne. Sasa unaangalia jamaa. Hivi kweli wanakwaya wa Frelimo na sare hizi mnabembeleza bajaji kwa buku kwa askofu? Ingekuwa kwa Mwakabana sawa. Sasa Mwakabana kuja huko amekuja kwa mbio za mwenge huyo sawa, na nyinyi wa hapa. Sema pepo la umasikini lishindwe kwa jina la Yesu aliye hai. Sema lishindwe. Haleluya. Biblia inasema Bartimayo amekaa kando ya njia na Yesu anapita katikati ya njia. Ili akutana naye lazima akae katikati ya njia. Kama umekaa pembeni utafunguliwa, kama umekaa pembeni hautapona. Lazima ukae katikati ya njia. Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima. Mtu ajaye kwake hatapotea. Kwa Yesu kunalipa. Yesu analipa. Yesu analea. Yesu anafungua macho. Ukiokoka utapeleka kuku zako kwa waganga. Haleluya! Biblia inasema Yesu anatembea. Na mimi nasema tembea sasa kwako. Kuna mtu ameshikwa na roho ya umasikini, pesa inapotea potea tu, akichenje 10,000 haionekani, mara amepokea mshahara hata ajua ametumiaje. Kumbe kuna majini ya chuma ulete yanakula hela yako. Ukipeleka kwa mtu akikurudishia chenji, hela yako inakwenda. Leo yanyamazishwe kimya, leo yanyamaze kimya, pesa ya mtu ikae. Kila majini yanaiba mshahara wako, yanaiba biashara yako, leo tunataka kuyanyamazisha kimya. Unajua kuna wakati utashangaa hela inapotea tu. Baba mmoja akawa anashangaa hela inapoteaga tu kwake. Yaani akipata mshahara siku mbili tatu imeisha. Anajiuliza kuna nini? Humu ndani kuna nini? Yule baba alikuwa mzee wa kanisa, akaanza kumuuliza Mungu, kuna nini? Mbona hela inapotea? Hivi hujawahi kugundua kuna wakati hela hata hujui imepeleka wapi? Kumbe mwingine ni jirani yako, ni msharika mwenzako, alikuja naomba change, kila siku anafanyaje? Anavuna. Yule baba akaomba Mungu, Mungu akampa hekima. Akamwambia, mbona mwizi mwenyewe hayuko mbali? Unaye humu humu ndani. Sawa, humu ndani. Mungu sawa. Mungu ambaye atakupa hekima. Basi akampewa hekima fulani na Mungu. Hebu nisikize ushuhuda huu wa karibu na mwisho, afu nataka tuombe. Akapata hekima kutoka kwa Mungu. Basi siku moja mke wake akaenda kuchukua nguo kabatini, anaenda kufua. Sasa yule mama kuingiza mkono kwenye suruali akakuta kondo. Hey. Na unajua mwanamke akikukamata mwanaume kama amekukamata. Hey. Mwanamke hata ukimwambia mama yaishi, usikie ataishije. Yaani mwanamke akiwa na point winario. Sasa hapa yaishi. Hii kitu lazima ijulikane tu. Alipoikamata ile kondom, wakati yule baba yuko kwenye kazi zake huko, mama akachukua ile kondom mbio kwa mchungaji. Akamwambia mchungaji, nimemshika mume wangu na kondom. Ina maana mume wangu sio mwaminifu. Mchungaji, sasa tufanyeje? Sio tufanyeje mchungaji? Piga simu tatua huyo. Vimama huwa vikali vikipata pointi vimama. Ndio maana mwanaume yote aliyefanikiwa kuishi na mke wake hawezi kumwambia ukweli. Ukimwambia ukweli umekwisha. Kwa sababu mwanamke ili umpate lazima umdanganye. Lazima umwambie umeumbika, una macho kama biringanya, una sura kama ya upanga, sijui umevaa viatu vya mnyanyamio, ndio anaingia mzima.
Ukimtongoza mwanamke ukamwambia sina haji, kwani wewe kama unafikiri kudanganya, muulize nani mke wa Mpita Mgaya atakwambia aliingia mzima mzima, alipofika akaambiwa lielele. Sasa yule baba alivyocheki, mchungaji akampigia simu yule baba akaja. Unajua maskini ni roho. Baba alivyokuja, kikao kikaanza na mchungaji. Mchungaji anamuuliza mzee wa kanisa, mbona una kondom? Mama asema ndio useme. Unataka nini mbele ya mtumishi wa Mungu? Yule mzee wa kanisa anacheka, anacheka, anacheka. Sema, mke wangu umekuta kondom kwenye suruali. Sema, ndio, unauliza majibu, hayo majawabu weka tiki. Vimama wa vikali. Yaani vikali vimama. Tafikiri pikipiki mpya bado haijaharibika exhaust. Kikali kile kimama. Sema. Yule mzee wa kanisa akacheka. Akauliza, hii kondomu ni ya kwako? Akasema ndio mchungaji. Ha, mchungaji akasema, wewe, maana wewe sio mwaminifu. Mchungaji, yule mzee wa kanisa akacheka akasema, ya kwangu mzee. Hii inaitwa kondom, tena inaitwa dume. Mzee wa kanisa anatamba. Kwa nini sasa unaongea hivyo? Akasema, mzee mchungaji, kabla sijatoa majibu nataka nimuulize huyu mama Kisebengo kwamba hii kondomu ulipata wapi? Unaniuliza maswali gani? Si ninatoa kwenye suruali yako. Ndio. Sawa, twende vizuri. Ulionaje kwenye suruali? Maswali gani? Si nilikuwa nachukua kabatini nifue. Mbona unakwenda haraka? Yule mzee akasema, eleza ulionaje? Ilikuwaje kwaje? Upumbavu huo. Ilikuwaje namna gani? Si kondom. Mchungaji akasema mzee musikize, akasema nataka aeleze huyu mama Kisebengo. Baadaye akasema hii kondom ulikuta peke yake? Yule mama kimya. Nauliza ulikuta peke yake? Kwani unasemaje? Nauliza kondom ilikuta peke yake? Baba amekuwa mkali. Kumbe yule baba alikuwa anaibiwa hela. Akawa nafikiri ni wachawi, kumbe mwizi ni mke wake. Sasa alichoamua akachukua kondom afu akaiviringisha na noti za 40,000. Akasema kwa vyovyote huyu mwizi atajisema. Akiiba hela si ataona kondom, kondom atapiga kelele. Aliyekutwa na mchuzi ndio amekula nyama. Baba akasema niambie. Ni kweli nilikuta ilikuwa kama 40,000. Ziko wapi? Mbona hizo mwambie mchungaji? Nilikuwa najua kikao kikiisha. Mwambia mchungaji, mimi nilikuwa naijua hela sana. Nikamsihi Mungu, mwizi anatokea wapi? Kumbe mwizi ndio. Kesi ikamgeukia mama Kisebengo hivi. Kuna maroho yanaiba hela. Yako mapepo, wako wa mama ukienda kufua wanadokoa humo humo. Bwana kusaidie sana mpendwa. Biblia inasema Bartimayo akapiga kelele, maana ni kipofu wanamsikia Yesu lakini Yesu hajamuona. Kuna watu wanasikia habari za Yesu lakini hawajamuona Yesu. Leo tunataka umuone Yesu, umuone sawa sawa. Sema kumuona sawa sawa. Akasema Yesu ni rehemu. Yesu akamwambia mleteni hapa, hata kama watu wanampinga mleteni hapa. Biblia inasema alipofika pale akavua koti akatupa kule, akatupa koti la umasikini, akatupa koti la upofu, akatupa. Leo ni mwendo wa kutupa makoti yalokamata umasikini, roho za familia, roho za ukoo, roho za ujinga, kutupa kule mafundisho ya mitume wa uongo, tupa. Akamwendea Yesu akiwa mwepesi. Alafu Yesu akamuuliza wataka nikufanyie nini? Hakuwa na longolongo, akasema nataka kuona. Yesu akasema nataka uone. Akapona tangu saa ile. Hakudanganywa na mtume wala mganga tena. Na roho ya umaskini leo lazima iondoke. Roho ya upofu leo lazima iondoke. Sema amina mara mbili. Tena mara mbili. Simama juu tuombe sasa. Sasa tuombe. Tusogee hapa. Twende kwa Yesu.
Mi je tuijue hii na a na afuraha tutaiona. Haleluya. Sogea, sogea. Sogea kabisa. Sogea. Kwake Mwokozi na milele na afuraha tutaiona. Haleluya. Kitakasa kwake Mwokozi na milele na afuraha tutaiona. Haleluya. Kitakasa kwake Mwokozi na milele kukaa. Uombewe utoke kwenye roho ya umaskini. Nilipokuwa Dodoma, nafikiri kwa 90 na ngapi ile, 98, nilikuta nyumba moja ina mataira watano wote. Wakati tunahubiri, dada yule alikuwa mkubwa kama miaka 20 hivi, na akakimbilia kwenye mkutano, yuko uchi kama alivyozaliwa. Watu wanaenda wanamshika, wanamzuia, napiga kelele, niacheni niende. Akasema mwacheni aje uchi kama alivyozaliwa. Mchungaji akaniambia huyu binti wako mazezeta watano kwenye familia moja. Kumbe baba yao anafuga ng'ombe, ameweka ukichaa kwao. Kichaa kinavyopanda ng'ombe wanazaliana. Unajua kuna kitu kinaitwa misukule. Kuna msukule anakufa, anazikwa kabisa, na kuna msukule unamzika lakini anaishi katika ulimwengu wa roho, na kuna msukule ambaye hafi, anaishi lakini akili yake imeharibiwa. Hapa Iringa kuna kijana mwingine anapitaga anapiga kelele, wako wengi wanaopiga kelele, wateja wanaenda dukani, wanakimbia, wanakwenda, wanakwenda, wanakwenda. Na mwingine nakumbuka nimwombea dada mmoja ana kidonda ambacho mnaita donda ndugu, natoa funza, natibiwa haiponi, funza anavyotoka duka inaongezeka. Tuliomba naye pale Ngome, alipofunguliwa tu kidonda kinakauka, duka ya baba yake ikakauka. Kuna watu, kuna umasikini wa kipepo na utajiri wa kipepo. Mekuja dada mmoja pale kwetu tukamwombea, binti anasoma shule, mapepo yamempiga sana. Alafu akalia, akaombea wazee wa kanisa, naomba nibaki kwa mchungaji, niwe mtoto wa mchungaji. Nikamwambia kwa nini? Huwezi kuwa kwangu, wewe unasoma form 3, nenda. Nenda. Anasema likizo kesho tunafunga shule, naomba nibaki. Analia yule binti. Nilipomhoji sana nini shida, akasema baba yangu mimi ni tajiri, tajiri mkubwa. Kwa hiyo nikirudi lazima afanye mapenzi na mimi juu ya meza ya biashara yake kwenye duka lake ili kuvuta wateja. Sasa kuna watu wanakamata ufahamu wako wewe, afu wao wanatajirika. Unaweza kuta mtu aone siku zake, zile siku zinatolewa kafara, zinaenda kwa mtu mwingine. Mimba inatoka, majini yanaita makinda, yale makinda wanatumia kule.
Natumia kwa ajili ya utajiri. Ukiwa unafanya huduma hizi za maombezi, kama baba yangu Mwenda anajua sana, ni vitu vinavyotendeka sana. Na utaona unapomwombea mtu anafunguliwa huyu kwenye ukoo, mtu mwingine anapata shida, mtu mwingine anakuwa maskini, kazi yake inaharibika. Kwa sababu ni maroho ya umasikini. Umasikini ni roho kamili. Yaani kikushika ndio utakuta mtu kifunguliwa, unaona fursa nyingi, ukifungwa uzioni. Yaani kila kitu unafanya akiendi. Akiendi. Mboga unauza zinalogwa. Biashara hapa Miomboni, usifikiri tu mambo yanaenda. Hayaendagi hivi. Nenda Makambako, nenda Ilula. Sisi tunaomba na watu wanakuambia vitu vinafanyika. Sasa unaweza ukapambana kama una nguvu ya Mungu, huoni umekamatwa. Unajiuliza, mtu anakuambia mbona nimejenga nyumba kwa kazi tu ya kigenge, mbona mimi na hela kuliko hii? Kuna wakati wewe jipime, utamwona mtu wa kawaida anajenga kama wewe, wewe na mshahara mara tatu yake. Hakuna kitu. Vitu vinatembea, vinakula pesa yako. Na kuna watu wamekamatwa fahamu zao. Nakumbuka niliwahi kusema, sijui hapa, nikasema mimi ndugu yangu kabisa, sio wa kuokota, alinijia akasema nimejaribu kukua mara 7. Nimeenda kwa mganga wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 7. Nikamwambia kwa nini unataka kuniua? Akasema umetuambia kichwa chako una nyota, tukipata tutakuwa matajiri. Na akanisia akaniambia kwa nini usikubali kufa kusaidia ukoo? Angalia, anakusi. Anakusi. Anasema tunakuita. Unajua uchawi ni kama maombi. Unapoomba unaita nguvu ya Mungu. Unaita njoo Yesu, njoo niguse. Hapa tutaomba, tunaona tunaita. Na uchawi wanakuita. Tena wanatumia herufi za wakishakujua wanachukua majina yako, hasa wanaunganisha na majina ya mama. Sababu mama ni wa ukweli, baba wanaweza wakawa wamebambikwa, wanakuita fulani bini fulani njoo, wanakuita. Sasa wanapokuita wanakuona wakati mwingine kwenye dishi la maji. Unakwenda. Huyu ananiambia mimi alikuwa ananiona, ananiita anakwenda. Anasema wananiona kabisa. Alafu anasema tunachukua kisu tunachoma cha, tunaona damu. Sema tayari amekwisha. Wakati mmoja naenda kuhubiri, nilikuwa naenda Mbeya, kumbe ananiita, mimi sijui. Nakimbiza gari speed. Ghafla nashuka panya anacheza kwenye kioo, panya mkubwa anacheza anacheza anacheza. Nikasimama. Injini inawaka moto, nikitaka kumua anaingia kwenye injini, simuoni. Gari ikiwa speed 120 30 anatokea anacheza. Kumbe ananiita. Choo, choo. Anachoma kisu cha, anaona damu. Wakikaa siku moja akipiga, "Hello bro, vipi? Mambo poa? Uko wapi?" Na mimi niko Mbeya na ubiri. Sasa ni yeye au sio? Ni yeye au ananiita? Nikapambana na ule panya. Yaani anatokea. Ananiita. Sasa mimi sikutishi, huu mwaka ni mwaka wa uchaguzi. Wako wanaenda kwenye viti kwa kutumia kumwaga damu, wako kwa haki. Wewe mwenyewe muangalie Mungu. Wako watu wanataka kurenew mambo yao yaende sawa sawa. Wewe ukawa tu na kaokovu tu kwa kufanya hivi tu, kila mtu na step yake, watakustepua. Watakutafuna. Yaani aliponiambia yule ndugu, niliongeza maombi, yale maombi yalijibu kwake. Kila kitu chake kiliharibika. Kumbe tunatafutana hivi hivi. Ni maroho yanamshika mtu, yanamshika mtu. Hebu angalia mtu amevaa vizuri. Ni kweli sadaka ya Jumapili ukatoa 1000, si ni aibu? Wiki nzima. Tena wakati mwingine 1000 umechange umegawana na watoto wako, 200 200 junior hii nani wewe sio nani. Ni maroho basi. Na Biblia inasema kwenye Filipi 4:19, Mungu wangu atawabariki kwa kadri ya wingi wa utajiri wake. Yesu ni tajiri. Yesu analipa. Yesu anaokoa. Uokolewe, utolewe kwenye upofu huo katika jina la Yesu. Funika macho yako. Takatifu Mungu wa milele, leo ni siku yetu ya mwisho ya 7. Tunamaliza mkutano hapa. Ulitoka kaburini ukafufuka, ukadhihirisha ushindi. Jiwe halikuweza kukuzuia. Askari walidondoka chini, na leo askari za kipepo, Mawe ya umasikini, majini ya chuma ulete, yote yadondoke chini kwa jina la Yesu. Kama kuna familia imekamatwa ifunguliwe, ifunguliwe kwa jina la Yesu, ifunguliwe, wawekwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Uhuru uingie katika maisha yako. Madeni yanayokutesa, unakosa usingizi, roho ya madeni imekupa vidonda vya tumbo, roho ya madeni imekufanya watu wengine uwablock kwenye simu, imekufanya ubadilishe njia za kupita. Mungu akufungue sasa, uwekwe huru. Nataka nikuombee sasa, siku yetu ya mwisho hii, tuombe kwa ajili yako. Hii siku ya mwisho tuombe juu ya uchumi wako, tuombe ufunguliwe, uone macho ya kiroho, ufunguliwe macho yako uone sawa sawa kwa jina la Yesu Kristo. Familia hawakuhitaji, ni kama mtu wa kuombaomba tu, ni kama mtu usieleweka. Ueleweke sasa. Mungu akupe heshima, akuheshimishe, akuheshimishe. Ukiwa umefunika macho yako, unahitaji maombi, unahitaji kumpa Yesu maisha, unahitaji ufunguliwe kiuchumi, funguliwe maisha yako. Nyanyua mkono kulia juu. Asante kwa mikono hiyo ni mingi. Asante, sisi tutaomba. Nyanyua mikono yako hiyo juu kabisa. Alafu mimi nitaomba sala hii, alafu mwisho tutaweka mikono juu yako. Hapo uliposema Yesu Kristo, niko mbele yako, hujabadilika. Ulimtokea Bartimayo aliyekuwa masikini tena na kipofu, ukamfungua. Najua kabisa wakati wangu wa kufunguliwa umefika, na ikataa kabisa roho ya umasikini katika maisha yangu, katika familia yangu, kwa jina la Yesu. Roho ya madeni iondoke sasa. Ewe roho ya madeni, ondoka kwangu. Umasikini wa kurithi unaotembea kwenye ukoo, ikiwa tumefungwa na ndugu yetu wa karibu au majirani, sasa vile vifungo vikatike kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sasa nitaomba kwa ajili yako. Ningependa sasa usiwe mbali sana, mngeweza mkajiadjust kidogo, wengine mkasogea hapa, wengine mkasogea hapa, na mtu wa vyombo usipunguze sauti ya vyombo. Ukipunguza unaniumiza wakati nafanya maombezi. Au watoto naomba mweke kando. Ukipunguza sana unanitesa mimi, sababu mimi natumia sauti na nguvu pia. Nataka watoto tawaombea hapo. Watoto mgaya wasogeze hapo pembeni. Tutaomba nao. Tutaomba nao. Nakumbuka tulipokuwa Malawi tulikutana na watoto ambao washirikina sana. Na tutawaombea watoto wote. Tutaomba. Tutaomba. Nakumbuka mtoto mmoja pale Malawi alisema amemuua mzazi wake. Tukamuuliza umemuaje? Akasema nilimpa kiu ya maji. Akaenda shamba, afu maji yakaisha, kiu kambana mpaka akafa. Unajua miaka leo iko hivi. Watoto wanataka kutoa baba zao na mama zao kafara wawe matajiri, na wazazi wanataka kutoa nini? Watoto. Sasa ukikosa Yesu, mmoja atakutoa. Mmoja atafanyaje? Atakutoa. Usogee hapa tuombe. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Leo tuna wachungaji, Mwakabana yuko hapa, mtu wa fire, Typhon yuko wapi? Yuko hapa Mzee Mgaya, baba yetu Bishop Mwenda. Tutawaombea. Hata kama umeokoka wewe sogea, usiogope. Sogea tu, maskini ndio hivyo hivyo nakamataga watu. Naweza kusema umeokoka kumbe bado hujazama, hujaelewa kweli, hujafundishwa. Ndio maana hapa kanisa letu hapa limeamua kesho saa 10 kuna mafundisho ya kukulia wokovu. Kuna namna hata ya kuomba, namna ya kushindana na nguvu za giza. Sio unaomba tu, kuna namna ya kuomba. Yesu akisema mkiomba sawa sawa na mapenzi yangu, Yesu anafanyaje? Anasikia. Si kuomba tu, utafundishwa kufunga, Utafundishwa kushinda tabia fulani. Alafu utaona mapepo yanakimbia, yanakimbia, yanaondoka, yanaondoka kwenye familia yako. Yanaondoka, yale madudu yataondoka. Nataka niombe na nyinyi sasa hapa. Sasa nataka tuombe na nyinyi. Asante Bwana Yesu. Nyanyua mikono yako juu sasa, nataka tuombe na nyinyi. Takatifu Yesu, tunakuruhusu sasa kwa ajili ya kundi hili kubwa ambalo sisi watumishi wako umetuagiza tuweke mikono juu yao na kisha wapate afya. Tunataka kutangaza afya za kiroho, afya za kiroho, afya za kiroho. Majini yanakula baraka zao, majini mengine yanakula mimba zao, mimba zinatoka, mimba zinaharibika. Majini mengine watu waliiba nguo zao za ndani wakawafunga. Kuna nguo ya ndani ilipotea na ukaitafuta sana, na kumbe mmoja aliiba akakufunga sasa, akakufunga kwenye utajiri. Mwingine alichota nyayo zako, mwingine uliomba chenchi, na tangu ulipoomba chenchi maisha yako yamekuwa ya kimaskini. Sasa tunamkaribisha Yesu kwa jina la Yesu. Kila roho, kila pepo, makata, maimuna, subiani, majini, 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 majini ya umasikini, enyi majini ya umasikini, tunawaapiza kwa jina Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, tunakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, tunaharibu umiliki wa
Moto uanze kutembea sasa, moto tembee, moto tembee, moto wa Yesu utembee, utembee kwa jina la Yesu. Kila umiliki wa mapepo, roho ya maskini, majini, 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 mapepo, maroho ya ukoo, maroho ya ukoo, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, vifungo vya giza, Roho ya giza, vifungo vya giza katika jina la Yesu, pepo, roho za umaskini, roho za umaskini katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Piga kelele, piga kelele, ondoka haraka, fungua kinywa, fungua kinywa, haraka kule nyuma, fungua kinywa kwa jina la Yesu, toka, kwa jina la Yesu, toka, mwachie huyu afunguliwe, funguliwe sasa,
Mungu ni moto ulao katika jina la Yesu,
Haraka kwa jina la Yesu.
ufunguliwe sasa,
Haraka kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu,
toka
Weka kwenye mwili huyu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika
toka ndani yake jina la Yesu, toka jina la Yesu, toka kila roho ya majini, toka kila nguvu ya uchawi, kila roho ya ushirikina, toka kwa Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwake, toka, acha maisha yake, acha maisha yake, acha, toka toka roho ya kukataliwa, toka roho ya kukataliwa,
na kuapisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya umaskini, roho za kufunga mateka, toka ndani, toka ndani na kuapisha katika jina la Yesu.
acha maisha yake, acha maisha yake, haraka, moto, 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 moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea,
Funguka, funguka, funguka katika jina la Yesu,
Ndani yake kwa jina la Yesu.
moto unatembea.
katika jina la Yesu, katika
Achia,
Ndani yake kwa jina
jina la
achia afya
la Yesu.
Yesu, katika jina la Yesu, katika
yake, achia mimba yake, achia, achia, achia kila ndoto. Haya, toka, toka,
Ndani yake kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, na kuamuru na
toka, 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 toka,
Haraka kwa jina la Yesu.
kuapisha na kuamuru na kuapisha vijana
achia kizazi chake, achia kizazi, achia kizazi,
Toka kwa jina la Yesu.
unawapeleka kanisani katika
achia kizazi chake, achia
Ndani yake kwa jina la Yesu.
jina,
achia, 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 achia kila pepo,
In the name of Jesus.
katika jina,
toka jina la Yesu.
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu,
Toka.
Funguliwe sasa,
na kuamuru
Ndani yake.
funguliwe sasa.
na kuapisha
Wachungaji, endelea kuombea.
Toka ndani yake.
Funguliwe sasa,
Toka
katika jina la Yesu,
toka
pepo.
katika jina
kwa jina la Yesu.
Mauti kwa jina la Yesu.
na kuamuru
Ufunguliwe sasa,
Mauti.
toka ndani,
ufunguliwe sasa.
Mauti.
Endelea kuombea wachungaji,
Roho ya mauti.
poteza umiliki wako,
endelea,
Toka chini.
si mali yako tena,
endelea, endelea kwa jina la Yesu.
Toka chini. Toka chini.
toka ndani,
Toka ndani yake, toka kila kifungo kwa jina la
Akunyang'anya kwa jina la Yesu. Akunyang'anya kwa jina la Yesu.
moto ulao.
Yesu. Toka kila kifungo,
Achia, achia, achia.
Mungu ni moto
Achia kwa jina la Yesu.
toka katika maisha,
ulao, toka ndani
Achia kwa moto.
toka
na kuapisha,
Moto wa jina la Yesu.
mama kwa jina la Yesu.
ondoka,
Toka
Unateketeza roho ya mauti.
ondoka na kuamuru, piga
out jina la
Unateketeza kwa jina la Yesu.
kelele, ondoka, toka ndani,
Yesu. Tunateketeza kwa moto, uteketee adui,
Unakuteketeza kwa jina la Yesu.
ondoka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka, toka na
uteketee, uteketee kwa jina la Yesu. Toka, toka kila kifungo, kila ulemavu,
Mighty name of Jesus.
kuapisha, na kuapisha, toka
kila pepo la ulemavu, kila pepo la ulemavu, kila pepo la ulemavu,
Pesa kwa moto.
pepo la umaskini,
kila pepo la ulemavu,
Toka
pepo la kutokufanikiwa,
kila roho ya ulemavu. Aya,
Remamia toka usiku.
toka, toka, utoke, panda, panda, utoke,
aya, toka, acha, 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 acha,
Hata maisha
utoke, panda, panda, mwote
acha, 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 bomoa kiti, bomoa kiti, bomoa kiti,
jina la Yesu Kristo.
aga wende, aga, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka na kwa ondoka,
bomoa kiti, bomoa, achia macho yake, achia macho yake, toka ulemavu, toka roho ya ulemavu, toka kwa jina Yesu, jina la Yesu, uondoke katika maisha, toka, peleke kule kwa jina Yesu, funguliwe sasa, toka kila
ondoka na kuapisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika
Sasa kwa jina la Yesu.
kifungo.
Ndani yake.
Katika jina la Yesu.
Hama. Jina la Yesu. Yesu ni moto.
Katika jina la Yesu.
Yesu ni moto lao.
Pepo za giza, roho za yule mwovu, toka jina, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Yesu ni moto lao. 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 Ufunguliwe sasa.
Majini ndani yake
Ufunguliwe sasa.
katika jina la Yesu, katika
Toka kwa jina la Yesu. Ufunguliwe sasa.
tangu sasa ufunguliwe.
Sogea kama sijakuombea.
katika jina la Yesu. Na kuamuru funguka, funguka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, funguka, funguka, funguka
Ufunguliwe. Ufunguliwe sasa. Toka. Out. Jina la Yesu. Kila kifungo kibomoke. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Out.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Loose. Out. Sogea.
Na kuapisha, navunja kila nila, navunja kila nila kwa jina la Yesu Kristo,
Funguliwe sasa. Sogea. Naomba sogea kabisa. Funguliwe. Out. Toka. Toka kila kifungo. Out. Come out. Out. Jina la Yesu. Toka. Acha maisha yake. Out. Jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Haraka. Out.
Na kuamuru, panda utoke,
Loose. Out. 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 Out.
panda utoke, na kuamuru kwa jina la Yesu, katika
Out. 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 Loose. Come out. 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 Come out. Haraka, haraka, haraka. Funguka. Funguka.
jina la Yesu.
Funguka. Toka kila roho ya kukataliwa. Come out.
Na kuamuru, panda utoke, ondoka katika jina, toka.
Out. Jina la Yesu. Moto shuke. Moto shuke, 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 shuke.
Haya, panda utoke, panda utoke, panda, panda utoke.
Toka mizimu. Toka kila aliyekukamata, kila aliyekukamata.
Huyu si mali yenu tena, huyu si mali yenu tena.
Out. Toka. Out. Fungua kinywa haraka.
Toka! Na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru, toka ndani, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka.
Kila simba toka, fungua kinywa mtoke. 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 Fungua kinywa mtoke.
Na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru, toka ndani, toka ndani, toka ndani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, funguka, ondoka, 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 ondoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Umekamatwa. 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 Acha maisha yake. Acha maisha yake. Acha maisha yake. Acha moto, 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 moto. Moto ingie. Ingie, ingie. Ingia moto. Fire. Yesu. Moto ingie. Moto ingie. Moto ingie.
Mpelekeni vijana katika jina la Yesu,
Moto ingie. Moto ingie. Moto ingie. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto ingie. Moto ingie. Acha, acha mtu huyu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, funguka.
Acha, acha, acha mtu huyu. Acha. Bomoa kila uchawi. Toka kwa jina la Yesu.
Navunja kila laana, navunja kila nila kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu ni moto. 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 Yote. Toka, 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 toka. Kampiga ile kuingiza. Toka, toka.
Na kuamuru na kuapisha katika jina, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Aga, aga. Toa sauti yako. Toa sauti yako. Jina la Yesu. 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 Peleke kule.
katika jina la Yesu, toka.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Na kuamuru, kuamuru, na kuamuru, toka.
Ufunguliwe. Saidia huyo. Toka.